Napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa sababu leo tumepata timu ya kutusaidia msaada wa kisheria.
Nikielezea ukatili wa kisaikolojia, ni ukatili unaofanyiwa ambao unaathiri moja kwa moja ufahamu wako. Huo ndio tunaita ukatili wa nini? Wa kisaikolojia. Aina hizo ni mfano maneno makali, unatamkiwa maneno makali. Mzazi anakupa neno kali linalokuzidi kwenye umri wako, au mlezi, au mwalimu, au jamii inayokuzunguka. Pale unafanyiwa ukatili wa nini? Wa kijinsia.
Sio kila mgogoro ni lazima ufike mahakamani. Athari za migogoro ni nini? Athari za migogoro ni kutengeneza chuki baina yetu sisi kama jamii. Hiyo ni athari kubwa, inaondoa hali ya usalama wa kwetu sisi. Sheria zetu za ardhi na sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi, sawa, ipo, sawa, inatambua kwamba halmashauri ya kijiji inahusika pia moja kwa moja katika swala zima la kutatua nini, utatuzi wa migogoro.
Ni wajibu wa mzazi kukulinda wewe mtoto, lakini mlinzi wa awali ni wewe mwenyewe. Kabla hujaanza kulindwa, na wewe unatengeneza mazingira ya kujilinda.